Mama mzazi wa binti huyo Bi Suzana William, mkazi wa tarafa ya Mbarika, anakiri kuwa awali mtuhumiwa Pasco Abel alikamatwa chini ya uongozi wa serikali ya mtaa.
Baada ya hapo nikachukua maamuzi, nikajiuliza niende kwa mwenyekiti wa kitongoji. Hamna, mwenyekiti wa kitongoji anaweza kumuonea huruma yule kijana akatakimbia. Nikaona niende kwa mtendaji. Mtendaji wa kijiji akachukua maamuzi ya kumkamata yule kijana. Na wakati anamkamata mume wangu anaangalia kabisa hivi.
Kilichofuata ni huzuni tu.
Baada ya hapo tukapigiwa simu kwamba yule kijana amekimbia. Kinachotakiwa mama, muelewane tu wazazi kwa wazazi. Nikamwambia sasa mimi tutaelewanaje wakati binti yangu alikuwa anategemea kwenda kidato cha kwanza na sasa hivi tayari ana ujauzito, tutaelewanaje? Akaniambia kwamba sasa hivi hayo mama wewe usinanili, usiwaze. Yaani kwa sasa mtayamaliza tu wenyewe na mimi nitajua jinsi ya kuambia huko shuleni.
Kubainika kwa watuhumiwa hao kunafuatia operesheni inayoendelea katika tarafa ya Mbarika ya kuhakikisha wanafunzi waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 wanaripoti kwenye shule walizopangiwa.
Kwa hiyo operation hii ipo kati ya hawa watoto 48 ambao wanaonekana wamehama, ambapo tu mmoja nimejua kwamba kati ya 48 mmoja ameozeshwa, ameozeshwa na ni mjamzito. Kwa hiyo nikaona bora kwenda kufanya operation watoto waweze kurudi mashuleni.
Watuhumiwa hao wanashikiliwa kufuatia amri ya mkuu wa wilaya ya Misungwi Johari Samizi baada ya kudaiwa kupokea shilingi 800,000 kutoka kwa mzazi wa mtuhumiwa.
Mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji wameshiriki kumshawishi mzazi wa mtoto kukubali apewe fedha kama fidia au makubaliano baina ya pande mbili ya wazazi, asichukue hatua zaidi ya mtoto wake kukatishwa masomo. Kwa hivyo mpaka hivi ninavyozungumza, mwenyekiti wa kijiji cha Isesa, mwenyekiti wa kitongoji, lakini pia na mtendaji wetu wa kijiji pamoja na mzazi wa kijana tumewashikilia kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Kisha hili ni agizo la mkuu huyo wa wilaya.
Na wazazi wengine ambao tunaendelea kuwasaka watoto hao, nimesema 1171 mpaka leo bado hawajaripoti na operation zimeshaanza. Na mzazi ambaye hatopeleka mtoto mpaka ifikapo Machi 30, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Watuhumiwa wanaoshikiliwa na polisi ni pamoja na mwenyekiti wa kijiji cha Isesa Anthony Ndinda, mtendaji wa kijiji hicho Guya Masebe na mwenyekiti wa kitongoji cha Lugobe Paul Lubinza.